Bana, wanasema kuelekea fainali ya Ndondo Cup, hili game inafanyika Kitana leo. Wako hapa maeneo ya Posta Station ambako kimsingi madini ni mengi sana wanasoka, nasi tukaona sio mbaya tuwaletee kamera, lakini pia na kipaza tupate mawili matatu kwenye kile ambacho natamani kukisikia kwenye hii wiki ambayo kimsingi unaweza kusema ni wiki ya kisoka. Niko na mzee wangu Mtito. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Salama, alhamdulillah.
Mungu ni mwema.
Sana tu. Bila yeye tusingekuwa na pumzi.
Simba kwenye na mtaji ni pumzi.
Naam.
Sawa sawa. Simba kwenye mikono salama, sio?
Simba haina shaka.
Yeah.
Simba yupo mwenyewe, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Waliyemkataa karudi.
Karudi. Sawa sawa.
Kwa hiyo huwa akirudi yule kijana basi watu wote huwa wanatetemeka, wasema oh, kwa nini? Manake wengi mlikuwa mnahoji, oh, kapataje wenyekiti wa bodi, sijui karudi kivipi, hivi na hivi, maneno chungu mzima. Lakini sasa hivi mshasahau. Ndio hiyo shida.
Ndio hiyo shida. Michezo miwili, alama zenu 6, goli 7. Mtani wako wa jadi naye anaanza tu, anapata alama 3 na goli zake 2 tena nje ya Dar es Salaam. Kuna hofu yoyote ambayo uko nayo baada ya kushinda wewe miwili na mtani naye anakuja anashinda mchezo wake wa kwanza naye pia bila kuruhusu goli?
Sasa kabla ya mtani sikuna mtu ambaye ninafukuzana naye. Sasa kwa nini huyu hamumzungumzi, mnamzungumza yeye mwenye pointi 3?
Sahihi kabisa. Kwamba tunaenda mbali zaidi, sio?
Kuna mtu ambaye ninafukuzana naye Singida. Sawa?
Ndio.
Black Star.
Black Star.
Yeye ana pointi 6, goli 3. Sasa mnamzungumza huyu ana pointi 3, goli 2. Yule mnamwacha?
Kwa sababu ni bingwa mtetezi labda.
Au kwa sababu mnaona wote ni wale wale?
Kwa sababu ni bingwa mtetezi labda.
Basi kama bingwa mtetezi ameanza vizuri.
Ameanza vizuri. Mwendo wake haukupi hofu, pengine anaweza kuwa na nafasi nzuri ya kutetea kombe lake.
Si ndio mwendo wake wa goli 2 au anapunguza?
Ndio huo. Sijajua sasa kama zitapungua ama zitaongezeka au atakosa kabisa.
Si anaanzaga na 5, 6.
6
Sasa kama ameanza na goli 2 ameanza vizuri.
au unamuona ni wa kawaida alichoanza nacho.
Mimi simuoni wa kawaida, naona tuko kwenye ushindani wa mbio za ubingwa basi. Kwa hiyo sasa hivi ni kuokota pointi.
Sawa sawa.
Japokuwa wengine wanakuambia kwamba oh, sisi baada ya mechi 5 tu tushakuwa mabingwa, sasa sijui ligi gani hiyo duniani.
Baada ya mechi 5 tu inakuwa ngumu. Lakini kikosi chako namna ambavyo kimecheza kwenye michezo miwili, amani ya moyo bado ipo, pengine kutaka kile ambacho mnakihitaji mwisho wa msimu.
Shaka, wala sina shaka. Na bado naendelea kukokota kokota pointi, ndio maana kesho nacheza mechi moja ya majaribio ya ile sasa kwa ajili ya shirikisho. Kwa sababu mkubwa ucheze na mkubwa mwenzio upate pumzi sawa sawa.
Shirikisho. Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo halina shaka.
Halina shaka yoyote.
Kwa timu yangu niliwaahidi baadhi ya vyombo hapa mbalimbali vya habari, niliwaambia mimi baada ya mechi 10 ndio mje mniulize timu yako naionaje. Lakini sasa hivi nakwenda vizuri. Nimeanza vizuri na kwenda vizuri.
Na Mukwala amefunga kwa mara ya kwanza kwenye mchezo uliopita, pengine nao umeanza kushusha pumzi miongoni mwa wale ambao walikuwa wanatamani waone goli la kwanza la Steven Desse Mukwala.
Striker pale ninao watatu. Tena nyinyi mnaona kwamba oh, kwa nini Simba ana striker watatu? Chelsea ana striker 9.
Sawa sawa.
Sawa.
Na anaendelea kusajili.
Na bado anaendelea kutafuta striker. Halafu mpira wa sasa hivi sio lazima striker ndo afunge. Kuna wengine pia wanafunga. Sasa unamzungumza Mukwala, mbona mashaka mumzungumzi? Au kwa sababu Mtanzania ana goli 2.
Ana goli 2 naye.
Katika striker wote wa Tanzania yeye ndo mwenye goli 2. Wote ambao mnawasema namba 9, yeye ndo ana goli 2.
Da.
Sasa sijui mnasemaje hapo?
Hapo hakuna usemi. Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Karibu.
Tumalize na mwananchi hapa.
Mwananchi siwezi kumzungumzia. Unazungumza na wewe bwana.
Namaliza na mwananchi.
Mbona Ndondo hujaniuliza?
Kuelekea fainali nyie ya Ndondo, nyie ndio wazee, mmeshuhudia michuano mingi sana na Ndondo Cup za kutosha. Mwamko wa msimu huu unautazama kwa engo gani?
Wallahi Ndondo Cup japokuwa baadhi ya sehemu zingine yanawekewa figisu. Nimesikia kama Morogoro amekurupuka katibu wa chama cha mpira anasema kibali hatujapata, ruksa hawezi kupata ya kucheza mashindano. Ni ukwasi tu. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu bahati sio mbaya, nchi tuna watu 65,000 sasa hivi, milioni.
Milioni.
Sasa milioni 65 hawezi kutosha kwenye ligi tu hizi za kwetu, lazima kuwepo na mashindano mengine madogo madogo ambayo Kuna vijana wengine wala hata hawana uwezo wa kuja kwenye ligi yao, hawaonekani. Kwa sababu kwenye vilabu vyetu kama huna refa huwezi kuingia. Si umeelewa? Sasa wale vijana tunatakiwa tuwaone kupitia humu kwenye mashindano kama haya ambayo nyinyi mmeandaa. Mbona wabunge wanaandaa mashindano yao ya kuku, sijui jimbo cup, sijui mbona hawatafuti vibali? Ila hii ndondo kwa sababu wanaona kuna ibua vijana, wanakuambia tunataka nini? Tunataka kibali. Kibali cha nini? Wakati shirikisho lenyewe linasema endeleeni. Nyinyi kwenye chama cha mpira wilaya au mkoa mnasema kibali bado. Kibali kutoka wapi? Hii ndo matatizo. Kwa sababu niliwahi kushuhudia wakati mwaka mmoja aliwahi kuja kiongozi mmoja wa CAF kuja kuhudhuria ndondo. Sasa hebu wewe angalia, Ndondo Cup inakuja kuhudhuriwa na kiongozi wa CAF. Hamuoni kama ile manufaa kubwa?
Ni kubwa sana. Na ujumbe
Kwa hiyo fainali ya leo ifanyike, itakuwa wapi? Kinesi kesho, Kinesi nikijaliwa.
kesho Kinesi. Kinesi, yes,
Lakini sasa kesho na kutakuwa na tui.
Na Simba.
Yani kuna matui kesho matatu inawezekana. Tui la kwanza la Simba Sports Club, maana hiyo lazima niweke first and last. Tui la pili la mashindano ya Qur'ani
Ndio.
ambayo yanaandaliwa kwa ajili ya kina mama. Tui la tatu ndio hili sasa.
Ndio hili hapa.
Sasa hapo sijui nitajigawa vipi sijui.
Utaangalia, huwezi kufeli hapo mzee wangu.
Sehemu zingine naona nitapitia kwenye simu kwa sababu nina simu, sina mawasiliano, nina simu, naona sehemu zingine nitapitia kwenye simu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mzee wangu mimi nikushukuru sana. Wananchi nao wanaweza kuona mengi sana ya kuweza kuyajenga. Timu yao imeanza vizuri, unaweza kusema kwenye mchezo wa jana pale Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar. Tuko poa mkuu?
Tuko vizuri kabisa.
Kwema kabisa.
Nashukuru sana, na mimi ni mtu wa huko huko Bukoba. Kwa hiyo hamna shaka ndani yake.
Bila shaka kwenye maandalizi ya kuimaliza ile mechi na wewe ulikuwepo.
Maandalizi sisi tuna timu, unajua Yanga inamgusa Tanzania yote, uwe Mdengereko, Muhaya au Mzigua, wote ni wananchi. Kwa hiyo nafikiri na mimi ni mwananchi, nilivyokaa tu unaniona kabisa mimi ni mwananchi.
Ndio, unaeleweka.
Ndio.
Hata mwili pia umenawiri, sio?
Tunanenepa.
Mnanenepa kwa furaha.
Tunanenepa sana kwa furaha.
Kipi ambacho umekishuhudia kizuri sana kwa Yanga yako hii ambayo ilikuwa unaisubiri kwa hamu kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Bwana Nabii akubariki kwao, lakini Dar es Salaam Africans ukiangalia kwa undani kabisa ni kwamba ni klabu ambayo sasa hivi imejipambanua, inaweza ikaingia ikawa ni timu ya ushindani, timu ambayo inaweza ikacheza na yoyote wakati wote na ikapata matokeo. Kizuri ni kwamba nimeona kwamba timu yangu iko vizuri kuanzia defense, goalkeeper, midfield mpaka wafungaji. Kwa hiyo tunachotarajia kwenye ligi ni ushindani mkubwa, lakini tutafanya vizuri kwa sababu quality ya wachezaji wetu inaamua.
Inaamua.
Naam.
Sawa. Baada ya kuona Dube anakosa nafasi zaidi ya mbili jana za wazi, ni kama wanasema ingekuwa Mukwala hapa, story ingekuwa kubwa sana. Wewe pia uliliona hilo?
Hilo bwana mimi la kukosa wala kama kumbuka kuna alipiga shoot moja ilitoka nje, moja ameokoa goalkeeper. Unajua goalkeeper wa Kagera yuko vizuri katika eneo lake. Kwa hiyo ninachojua ni kwamba Prince Dube hawezi kufunga magoli yote anayoyapata. Ila chances zote anazofanya on target ilikuwa ni 6, atafanya vizuri baadaye. Ni jambo la wakati. Ni jambo la wakati.
Wala haijakushtua.
Wala haijanishtua. Yaani ni mbio ambazo tunazikimbilia, tumeshinda muda mrefu na tuna experience. Na wenyewe wanaelewa, ndio maana wanashangaa, wanatetemeka. Ukiona wazee kama huyu hapa anatetemeka kwa sababu Yanga anafanya vizuri. Na tutafanya vizuri. Sio kwamba tunafanya, tutafanya vizuri. Timu za ndani na nje. Na umeona kuna watu wamechukua chuma 10 kwenye mechi 2. Kwa hiyo tunaendelea kufanya na tunataka tuna muda wa kufanya maandalizi mazuri. Tarehe 14 tuna mechi kubwa. Na hao wanajiita CBE.
Ya Ethiopia.
Hatuna shida nayo. Tuko vizuri.
Sawa sawa. Wanasema thamani ya Mzize inazidi kupanda baada ya kufunga magoli mazuri mazuri.
Naam.
Kweli?
Ni kweli. Mzize ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, kijana bado ana mbio, ana uwezo wa anapiga target. Kwa hiyo tuko vizuri.
Hamna wasiwasi wowote.
Hatuna wasiwasi wote. Wanayanga tunanenepa tu. Na watu wanatamani kuja lakini tunawapa, kuna nafasi. Nafikiri mpaka mwaka huu unaisha, kuna watu tutawavuna kutoka kwenye vilabu vingine. Nao watakuja tu.
Watakuja kwenu.
Watu wanapenda furaha bwana.
Simba wanasema pale kileleni kuna baridi sana.
Simba wale hawezi kuwa na baridi.
Na watakuwa pale mpaka msimu na
Sio kweli. Naomba hii uchukue maneno yangu na uishi nayo.
niondoke nayo.
Ndani ya mechi mpaka tarehe 19 mwezi ujao, wakati tuna mwezi wa 10 tunapokutana na Simba Sports Club pale juu atakuwa ameshasahau nafasi hizo ziko kwa level gani. Sasa tumerudi wenyewe.
Sawa sawa.
Ya, na tunaendelea kufanya makubwa. Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kila laheri kwenye mchezo unaofuata. Bila shaka ni wa kimataifa ugenini, sio?
Na ni wa kimataifa tarehe 14 tutakuwa ugenini hapa.
Na malengo ni robo finali.
Na malengo ni kwenda nusu finali, sio robo, nusu finali.
Kwa kuna malengo ya uongozi na yenu nyie mashabiki.
Robo sisi washabiki tuna malengo ya nusu, sio robo.
Viongozi wana malengo ya robo finali.
Viongozi si wachache, washabiki tuko wengi.
Na wengi wape.
Kwa hiyo muono ni kwamba sisi tunatamani kwenda mpaka nusu finali.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, tunamaliza hivyo story mbili tatu kabla ya kuanza ya hili game ya Clouds FM hapa Posta Station Dar es Salaam, kwenye kile ambacho kimezungumza zaidi kuelekea fainali yenyewe ya Ndondo Cup kesho Jumamosi pale Kines, kati ya Azimio dhidi ya Soka City. Unasema mitaa lazima ieleweke kwa namna fulani, lakini pia madini ni mengi sana ya soka kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Hii ni Clouds Digital, mimi naitwa Omar Mkoroine, nyuma ya kamera ni Miss Kopa. Kwa na asubuhi njema.